Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri ya upokeaji au utoaji wa kimungu. Katika utoaji, katika upokeaji kuna siri. Mungu amekuumba katika siri moja tu ya utawala, na katika utawala hakukupa kanuni ya kutawala. Katika utawala hakukupa kanuni ya kutawala. Katika utawala wako ndani ya nchi, ndani ya dunia, ndani ya mbingu, kwenye kila kimoja alichokupatia, hakukupa mfumo maalumu wa kutawala, hakukupa kanuni maalumu ya kutawala. Alikupa wanyama, alikupa ndege, alikupa mimea, na kila kimoja pale kilipo akakupatia, nenda ukavitawale. Lakini kitu kimoja hakukupa kanuni ya kuvitawala. Wewe mwanamume akakupa mke, wewe mwanamke akakupa mume, wewe mzazi akakupa watoto, wewe mtoto akakupa wazazi, wewe hapo akakupa pesa, wewe hapo akakupa mali, wewe hapo akakupa kila kimoja pale kilipo, kilicho ndani ya anga na ardhi yake, yani mbingu na dunia, akakupatia vyote, akakwambia nenda katawale. Lakini jambo moja, hakukupa kanuni ya utawala, hakukupa kanuni au mfumo jinsi gani ya utawala, kwa kuwa kanuni ya utawala au jinsi gani ya utawala ilikaa katika Mungu, kwa wewe kwanza kumjua Mungu, au umeumbwa na nani, wewe umetokana na nani, sura yako hiyo umeipokea kwa nani? Kwa kuwa pale ulipoipokea ndipo utakapoitoa. Wale waliokupatia hiyo sura ndio utawala wako utakuwa kwao, utawala wako utakuwa juu yao. Wale ambao wamekufanya ukawa na sura hiyo, ukawa na mwonekano huo, ndio ambao utawatawala kwa kanuni hiyo. Ndio maana kanuni na mfumo wa utawala ulifichwa katika sura ya Mungu, ulifichwa katika sura ya Mungu mwenyewe. Yaani umjue Mungu kwanza, ndipo upate kutawala katika pumziko, upate kutawala katika pumziko. Na utawala wako umekaa katika utoaji. Utoaji ndio utawala. Utoaji ndio umebeba siri ya utawala. Na utatoa nini ingali uko hivyo? Ni nini ambacho unakitoa na utakitoa kwa nani na nani? Kwa kuwa utoaji ndio utawala. Jambo moja linakuja, unakitoa kwa nani na nani? Kwa kuwa utoaji wako unautoa kwa Mungu. Je, sura ya Mungu iko wapi? Sura ya Mungu ipo kwa nani? Ndio maana siri ya utoaji imekaa katika Mungu. Siri au mfumo wa utawala umekaa katika Mungu. Ndiyo, utawala ni utoaji. Lakini mbona kila kimoja bado kinaniambia toa, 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 bado sijatoa? Ndio jambo ambalo lilikuwa linakuumiza. Muda mwingine unatamani ujifiche sehemu ambayo wasikwambie utoe. Ukija katika mfumo wa kiserikali wanakwambia toa kodi. Ukija katika mfumo wa makundi ya kusaidiana wanakwambia toa. Ukija katika makundi yoyote pale ulipo ya kifamilia, iwe ya kiukoo, ya kirafiki au vyovyote, yanakwambia toa. Ukija katika mfumo wa kidini, wa kineno la Mungu, wanakwambia toa. Ukija katika mfumo wa kimadhabahu na vyovyote vile, wanakwambia toa. Ukija hapa kwangu bado takwambia toa.
Lakini tayari umeshaambiwa toa, umeshakumbushwa toa. Hata nikikwambia toa, bado ni masumbufu, bado ni masumbufu, kwa kuwa utatoa nini ingali bado haujui ni nini cha kutoa? Unamtolea nani ingali ujui ni nani unayemtolea? Ndio maana kabla ya vyote vyote hivyo unavifanya, lakini bado haujui kama vile unavifanya. Ndio maana nipo hapa kukwambia kuhusu siri hiyo ya utoaji wa kimungu. Ndio wajua, utoaji ndio utawala, na chochote unachokitoa kinawagusa wote. Chochote unachokifanya kinagusa vyote vilivyopo, pasipo kutoa hata kimoja. Kwa hiyo usipojua utoaji kama unagusa vingine au unachokifanya kwamba kinagusa kila kimoja kilichopo, kuanzia familia yako na kila kimoja kilichopo, utajikuta unafanya kitu ambacho unaona labda familia yako haitaguswa. Kumbe kuanzia inaanzia na familia yako kwanza, ndipo vingine vikakutwa. Kwa hiyo leo tambua kuhusu siri ya utoaji na upokeaji wa kimungu. Siri ya utoaji wa kimungu upo katika siri ya uumbwaji wako, katika kuijua sura ya Mungu. Narudi pale kwako kwamba Mungu amekuumba kwa sura yake na mfano wake. Si tu kwa sura yake na mfano wake, bali Mungu amekuumba kwa sura na mfano wao, kwa kuwa Mungu ni mjumuisho wa agano la kuumbwa kwako. Ndio maana alipokuumba akakuambia jambo moja, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura yetu na mfano wetu, kwa kuwa mfano na sura yao wapo ni mjumuisho wa agano au makubaliano ya kila kimoja ambacho kilikuwepo katika mbingu na nchi. Ndipo ukapatikana sura yako wewe hapo ulipo, ndipo ukapatikana uwanamume wako wewe hapo ulipo, ndipo ukapatikana uwanamke wako hapo ulipo. Kama vile unavyotaka kujenga nyumba, makubaliano yakatokea, msumari uwepo katika nyumba, mbao iwepo katika nyumba, bati liwepo katika nyumba, rangi iwepo katika nyumba. Kila kimoja kina mwonekano wake na kazi yake, lakini kwa makubaliano ya pamoja vikakaa pamoja, ndipo ikapatikana nyumba hiyo kwa kuonekana kwako, ikaitwa nyumba. Ndivyo Mungu alivyokuumba kwa makubaliano ya kila kimoja pale kilipo. Ardhi ikajua inakaa wapi, mmea kwa kuonekana kwake na sura yake, vilivyo vya mmea ule vikakaa wapi. Kila kimoja pale kilipo kikatoa kachembe kwa mwonekano wake. Mwonekano wa kila kimoja ilikuwa ni chembe ya kujiunganisha, ndipo ukapatikana mwili mmoja. Narudia, ulipokuwa unaumbwa, uumbwaji wako wa kuonekana una sura ya Mungu ni chembe au ni kila mwonekano wa kila kimoja kilichokuwepo: wanyama, samaki, mimea, ardhi na kila kimoja pale kilipo, pasipo kujalisha ni wapi kiliunganika unganika, ndipo ukatokea mwili wako huo mmoja, wewe mtu. Ndipo kiliunganika unganika ukapatikana mwili wako mmoja, wewe mtu hapo ulipo. Kwa hiyo inakufanya wewe mtu kuonekana kwako ni agano la makubaliano la kila kimoja pale kilipo, Kwa kujiunganisha, kujitoa kuwa hapo ni kujitoa kwa kila kimoja pale kilipo, ndipo ukapatikana hapo wewe katika umbo la mwonekano wako hiyo. Hata wewe ulizaliwa sasa hivi katika kuongezeka kwako hapo, kuzaliwa kwako ni kujitoa kwa kila kimoja, ndipo ukazaliwa hapo. Maji yamejitoa, jua limejitoa, wazazi wamejitoa, watumishi wa Mungu wamejitoa, watumishi wa kihospitali wamejitoa, walinzi wamejitoa, ardhi imejitoa, kila kimoja kimejitoa, wewe ukawa na umbo la kuonekana kwako huko. Na hicho ndicho ulichokipokea. Pesa imejitoa, kila kimoja kimejitoa kwa agano moja, ili wewe uwe katika umbo hilo, na umbo hilo limepatikana kwa kila kimoja kilichojitoa na kufanya wewe umekuwa ni ukamilifu wa makubaliano au agano la sura ya kila kimoja pale kilipo, na kufanya wewe ndio ukawa umekamilisha kwamba neno hili, sura iliyoumbwa kwa mfano na sura yao. Sura ulionayo imekuwa iliyoumbwa, iliyofanywa kwa sura yao, sawa na kauli iliyotamkwa kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na baada ya kujua wewe umetokana na Mungu, kwa maana kwamba umetokana na maagano, makubaliano ya kila kimoja kilichopo kujitoa ili sura yako ipatikane. Kujitoa kwa kila kimoja, ndipo sura yako ikapatikana. Kwa kila kimoja kujitoa, ndipo uwanamume wako ukapatikana. Kwa kila kimoja kujitoa, ndipo uwanamke wako ukapatikana. Kwa kila kimoja kujitoa, ndipo wewe mtoto ukapatikana. Kwa kila kimoja kujitoa, ndipo biashara yako au taaluma yako ikapatikana. Kwa kuwa tazama, umeenda kusoma, tambua umepita katika ardhi, umepita katika anga, umepita katika pesa, umepita katika wazazi, umelindwa na walinzi. Kila mmoja pale kwa kuwepo kwake ndani ya ulimwengu ametumika, wewe ukapata elimu hiyo. Ametumika, wewe ukawa hapo ulipo. Ametumika, wewe ukawa mkulima, na kufanya umbo la kuonekana kwako huko, ukiwa na taaluma yako, ukiwa na vyovyote kwa jina lako, umeumbwa au umetokana na Mungu, ikiwa na maana umetokana na kila kimoja popote kilipo kwa upya wa kuonekana kwao, sawa na mahitaji yanayotakika ndani ya mbingu na nchi. Nini unachokitoa? Nini unachokitoa ni kile ambacho umepewa na Mungu. Daktari, ni nini unachokitoa? Unachokitoa ni matibabu, na matibabu hayo unayotoa haijalishi utampa ni mmoja, lakini unachotoa tu basi ni ulimwengu wote, kila kimoja pale kilipo kimepokea kwa jina lake. Mgonjwa anakuwa amepona, biashara inakuwa imepona, pesa inakuwa imepona, watoto wanakuwa wamepona, familia yake inakuwa imepona, taifa inakuwa limepona, dunia limekuwa imepona. Wewe mkulima, unapotoa ukulima wako, kila kitu kimepona kwa ukulima wako, na kufanya utoaji wako umebeba utawala wako, na unachokitoa ni kile ambacho uko nacho.
Unachokitoa ni kile ambacho uko nacho. Ndio maana unasisitiziwa kutoa kwa kuwa unacho. Kwa wewe mwanamume tu, kwa kuwa mwanamume tu unabidi ujue unachokitoa ni uwanamume wako. Unautoa uwanamume wako kwa nani? Kwa mke. Kwa mwanamke atakuwa ni mke wako. Kwa mwanamke huyo uliye naye ni mke wako, umemfanya akawa mke. Kwa wazazi wako wakawa wazazi kwa wewe mwanamume. Kwa kila kimoja kikawa kwa sababu ya jina lako mwanamume. Ndivyo kwa mwanamke. Kwa uwepo wako vyote vimepata majina. Umekuwa mwanamke, mwanamume amepata jina kuitwa mwanamume. Mume kapata jina kuitwa mume. Kwa wewe tu kuwa mwanamke. Kwa unacho si kitu cha kwenda kutafuta, kilichokuwa kinahitajika kwako ujue unachokitoa kwamba au kitoi kwa ajili ya kitu kimoja tu, ni kwa ajili ya Mungu. Mungu kwa maana gani? Kwa ajili ya kila kimoja kilichopo. Kwa nini unasisitiziwa toa, toa, toa? Kwa sababu ndani yako bado unagawa kwamba kuna vingine havitakiwi kupata unachokitoa. Bado kuna matabaka uliyaweka, na pasipo kujua matabaka uliyaweka ndiyo yaliyokufanya ukawa wewe. Kutoa ni kukubwa, kutoa ni kukubwa kuliko unachokipokea, kwa kuwa peke yako unachokitoa kinagusa vyote, lakini kile unachokipokea ni sehemu ya vyote vilivyopokea. Kile unachokipokea ni sehemu ndogo tu ambayo umeipata kati ya vyote vilivyopokea. Mwanamume au mume wako anapokupa wanamume wake, anakupa ni kisehemu kidogo tu cha wanamume wake kinachotolewa kwenye vyote, kwa kuwa wewe umekapokea kama kasehemu tu ka wanamume wake kwako, ambao huenda alikuwa ni mume. Kwa umepokea tu kuwa mume, kuwa mke kwake, lakini kumbuka wanamume wake umetolewa tu paka kwa watoto wake, paka kwa baba yake, paka kwenye vitu vyote. Kwa hiyo unachokipokea ni sehemu tu, bali unachokitoa ni sehemu yote. Leo nimekupa ujue siri ya kutoa. Moyo wako ndio unaohitajika. Moyo wako ndio unaohitajika. Ufahamu wako wa kumjua Mungu, wa kujua unachokitoa, wa kujua unachokipumzisha, ndicho unachohitajika. Kwa hiyo unaposumbuliwa toa, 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 maana yake bado ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako kuna watu unawazuia wasipate, kuna vitu unavizuia visipate unachokitoa, na ukweli wanapokea, lakini wewe haujui. Ndio maana tunakulazimisha utoe, yani ujue kwamba umetoa. Ndio maana unaambiwa utoe ili ujue kwamba umetoa. Kwa hiyo siri kubwa ya utoaji ni utawala, na ndiyo kanuni ya utawala, na ndiyo kanuni ya kuishi na mume wako, na ndiyo kanuni ya kuishi na mke wako, na ndiyo kanuni ya kuishi popote pale ulipo, ni kutoa. Na kutoa nini? Kile ulicho nacho, kwamba pesa ulionayo ndani ndio ile ambayo umeitoa kwenye vitu vyote. Chochote ulichonacho katika kuonekana kwako ndio kitu ambacho umekitoa kwenye vyote vilivyopo.
Wanamume wako ndo kitu ambacho umekitoa kwenye vyote ulivyo navyo, na kufanya ulipo haukosi cha kutoa. Ulipo tayari umetoa. Ni hicho ulitakiwa ukijue. Ndipo unapotoa chochote, unapofanya chochote, ujue umetoa kwenye vyote. Unapomtolea Mungu, unapokuja kutoa kwenye madhabahu hii, ujue umetoa kwenye vyote. Ndio maana madhabahu ya Mungu yakawepo, ili unapotoa pale, madhabahu ya Mungu kama hii inajua kwamba tayari wewe umetoa kwenye vyote, na kufanya ulipo moyo wako au ulipo usiendelee kuteseka ndani ya moyo wako, kwani Mungu alichokuwa anataka ni wewe kumjua. Ndiyo, neno hili linaweza likawa gumu. Inakuwaje na yule adui yangu akawa anapokea ninachokitoa? Je, jua vipi linajiuliza vipi? Itakuwaje na wale wanaonikemea kila siku nisiwake kwao, bado naendelea kuwamulikia? Ndio maana Mungu anapokuwepo anakuwa na wewe katika kukufundisha unapotoa. Ndio maana leo ujue kutoa maana yake nini. Uwepo wa pumziko wa Mungu huu, pumzisho la Mungu hili linakufundisha kutoa kwenye vyote, kwamba wewe haujatokana na Mkristo tu uliye naye, haujatokana na Muislamu tu uliye naye, bali umetokana na kila kimoja kilichopo popote pale kilipo. Pokea, pokea, pokea pumziko leo. Siri nyingine ya upokeaji ni kwamba unachokipokea ni sehemu tu, ni sehemu tu ya vyote vilivyopokea. Ni kama vile chakula kimetiwa mezani, unachokula ni sehemu tu ya kile chakula kilichowekwa mezani. Kwa hiyo mume wako anachokupatia wewe ni sehemu tu, unachokichukua ni sehemu tu ya vyote ambavyo amevitoa. Na kufanya kwa mume wako, ukiangalia unachokipokea hakikutoshi, kwa kuwa kinachokutosha katika kupokea, ili utosheke katika kupokea, ni dunia yote ipate kukupatia, kila kimoja kilichopo kipate kukupatia na kufanya. Ukimwangalia mumeo ndio akupatie upokee, utakuta mumeo hatoshi. Kwa wewe mke kwa wewe mume utakuta mkeo hatoshi, utakuta mtoto hatoshi. Ndio maana ukapewa kanuni moja ya kutazama kutoa tu, na ukitazama kutoa tu, basi hapo ulipo utakuwa unapokea automatic, utakuwa unapokea moja kwa moja. Basi leo ninaishia hapa katika siri ya kutoa na kupokea katika Mungu. Basi leo umejua, sina cha kukwambia kuhusu kutoa, kwa kuwa umejua nini cha kufanya, nini cha kufanya, kwa kuwa wewe umejua ni mtawala na kila unachokifanya kimejulikana. Kwa hiyo pokea pumzisho la utoaji katika vile ulivyovipokea, kwa kuwa vile ulivyovipokea ndio sura ya ulivyo, ndio sura ulionayo, ndio chochote ulichonacho. Pokea pumzisho la utoaji, pokea pumzisho la utawala na amani ya pumzisho hili la utoaji liwe pamoja.